Story ya William Ruto, mimi nataka kuwaambia mruke juu, mwanguke chini. Sisi tumesema lazima tutembeze William Ruto nyumbani. Sasa mtu anakuja hapa kutupigia kipindi ya nyumba. Wewe hakuna mtu mwenye anaishi Kibera, na mnajua ni watu wagani wanaishi huko. Aya, mtu mwenye anaishi kule Mukuru Kayaba, mtu anaishi Ngomongo hawezi kuafford nyumba yenye inajengwa na William Ruto. Mimi nawaambia hapa ukweli. Saa hii chukua kesho, wacha niwapee mtihani. Kesho toka hapa, enda boma yangu kwa ofisi, uliza unataka nyumba. Swali ya kwanza watakuambia leta deposit. Deposit ni 400,000. Kuna mtu wa kijiji anaweza toboa kama rent ya kukule na kushinda 4,000 uta afford wewe? Deposit peke yake. Wacha niwaambie, hao watu wa ODM, hao watu wanaishi Kibera, ati wanasema watatoboa kununua nyumba. Muanze mnaota, mungoje, endeni mjenge nyumbani, muache kungoja nyumba ya William Ruto. Mimi nataka kuambia hivi, sisi kama jamii ya Western tumeamua kwa hali na mali, na tunataka kukabiliana na mtu mmoja anaitwa Atwoli na Moses Masika Wetangula. Hao watu ndio wamekuwa wakikula mali ya Western, sisi Waluhya tukiitwa watchman, sisi tukiitwa maid. Raundi tumesema raundi tutakabiliana na Atwoli kisawasawa. Huyu Atwoli ndiye anapanga kila kitu ya Western, hata anakuja kusema alipea Natembeya pesa. Huyu Atwoli, wacha nikwambie, ulete message yenye ulitumia Natembeya pesa tujue, na hiyo pesa yenye ulimpea utulete namba, tutakurudishia hiyo pesa.
Alete namba yake. Alete namba tumtumie.
Hatutakubali ule mzee ameshindwa kutetea wafanyikazi kutuletea ukumbavu, aende akae na Kilobi polepole. Na mimi nilisema kama uko na mtoto msichana kaa chonjo na yeye, Atwoli atakuharibu. Bwana, hii Kenya mahali imefikia, lazima tutasapoti George Natembeya kwa kukufa na kupona. Na mimi nataka kuambia Waluhya, raundi hii maneno ya watu wa Nyanza wakae wakwende huko ama waende Sudan, waachane na Waluhya completely, na Raila Odinga aende anguke AU, akuje tumtembeze nyumbani.